Ni Jumatano ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka ni 2023. Happy Women's Day. Heri ya sikukuu ya wanawake hii leo duniani. Lakini ukiacha mbali na hivyo, leo ni sikukuu kwa wananchi wa Dar es Salaam Young Africans, ambapo leo wanawakaribisha US Real Bamako ya kule Mali kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa kwenye nafasi ya pili katika msimamo wa kundi lao ambao linabeba timu nne, ambapo ni timu za US Monastir, TP Englebert Mazembe pamoja na wao Yanga, na timu ambayo wanacheza nao leo US Real Bamako. Yanga wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na tayari wameshakusanya alama 4 kibindoni wakiwafunga TP Mazembe mchezo wao wa nyumbani, lakini mchezo wao wa kwanza walipokea kichapo cha bao 2-0 dhidi ya Monastir. Lakini hii leo Yanga wanawakaribisha Bamako ambao mchezo wao wa awali wa kule ugenini walipata sare ya bao 1-1. Bao la jioni liliwakosesha ushindi club ya Yanga, lakini hii leo wako nyumbani. Wananchi ndio kama hivyo unavyoona wanazidi kujitokeza muda huu wakielekea ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa kuwakaribisha hao wapinzani wao Bamako baadaye mida ya saa 1 kamili za usiku. Kila kitu utakipata kupitia hapa PMTV. Usikose wala usikae mbali na televisheni yako bora kabisa ambayo inakuletea update zote za michezo za hapa ndani pamoja na nje ya nchi. Kupitia mchezo huu wa Yanga versus Real Bamako, kila kitu utakipata hapa. Usikae mbali, tayari timu nzima ya PMTV imeshatinga hapa ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa kukupa kila update inayotokea kwenye dimba hili. Usikae mbali kabisa, usiache kusubscribe, kulike na kushare ili wengine waendelee kupata habari njema kutokea hapa.
Simba angekuwa na uwezo wangeshinda goli nyingi kwa sababu wana njaa, wangeshinda goli nyingi ili wapate hela za usajili. Wangeshinda magoli mengi ili wapate hela za kuwakizi matumbo yao. Sasa hivi hao wana njaa. Young Africans sasa hivi mimi sikuwahi kuvaa hivi kabla blaza. Nilikuwa nakuja kawaida, lakini kwa sababu klabu yetu inatupa matokeo mazuri, inatufurahisha. Sasa hivi mashabiki tunavaa hivi, tunapendeza kaka. Naam, tunapendeza vilivyo. Tunang'aa kama unavyoona yani. Hapa sikwambie, rais wa Marekani Joe Biden amenialika mimi weekend hii hapa niende nikatembelee kule Marekani kwa sababu Young Africans inafanya vizuri.
Tunaitaka hela Samia. Tunaitaka leo.
Mashabiki wa Yanga sasa hivi tunajidai kaka. Yeah.
Bwana, unamsikia mtani wako?
Jamani, namsikia anapiga kelele nyingi sio kwa sababu, lakini huyu jamani ana maneno mengi. Juzi tu kapigwa na EF hapa. Timu ndogo kabisa ikampiga huyu jamaa. Sasa huyu jamaa maneno yanakuwa mengi sana. Mimi na ndio maana mimi namsindikiza hapa nije kumshuhudia anakoumia. Mimi namleta hapa anakoumia, ina maana akishaumia mimi nambeba.
Na kitambaa Mama Samia hili hapa tumekuja nalo.
Wao anasema jana mmeshinda kigoli kimoja tu.
Haya, yaani hivyo ni matokeo tu kwa sababu sisi wenyewe tushaamini hapa kwa Mkapa atoke mtu.
Hawana timu mjomba. Hatuzuiliki.
Ni bahati mbaya tu ambayo ilitokea kwa Raja Casablanca. Kwa hiyo naamini mambo mengine yote yatakaa sawa. Sema huyu jamaa leo, mimi nakuja kumshuhudia.
Hatuzuiliki.
Finali vipi, mnaingia?
Kama kawaida. Kama kawaida leo tunaingia na kule Raja Casablanca.
Goli tatu mjomba muhimu.
Goli tatu muhimu mjomba. Ila sema huyu jamaa Kwa
Muulize kwa timu.
Muulize kwa timu ipi?
timu hii ambayo umeiona jana.
Una uwezo kumfunga Oloya wewe. Oloya anakuja hapa na kukalisha kaka. Wewe huna timu ya kumfunga Oloya. Huo ndio kweli.
Nakutaka kwenye robo finali ya FA, nakutaka kwenye robo finali ya Azam Federation.
Subiri uone. Wasikia? Huyu jamaa mimi namsubiria ni mbebe.
Unabii kitu.
Huyu jamaa namsubiria ni mbebe.
Unambeba nani?
Nini mbebe mgongoni
Unambeba nani?
Pambana.
Unambeba nani?
Na kitambaa hiki hapa nani?
Una timu ya kunitisha.
Kitambaa cha nani?
Kwa timu uliokuwa nayo wewe ni ya kupambana huko Masambula Chole.
Kitambaa cha Mama Samia.
Una timu. Wewe sasa hivi njaa. Njaa nyingi.
Unajua huyu ni mpenzi wa Simba. Unajua ukishakuwa mpenzi kwanza huwezi kuupenda tu mpira kama uufahamu. Huyu mpira anajua anaufahamu. Hata yeye amekuja kuangalia hapa, anajua jinsi gani Yanga ambavyo iko bora kwa sasa. Sawa?
Jana kaja kaangalia timu yake imecheza, imepata matokeo, lakini yeye mwenyewe anajua haya matokeo kayapata kwa staili gani. Sawa? Hilo analijua. Lakini yeye anajua kabisa kwamba bwana, kiukweli kabisa tunabishana kwa sababu ni mshabiki, hawezi kukubali kirahisi. Lakini huyu mtani najua soka analijua. Hebu muulize sasa hivi. Hivi kweli sasa hivi kwa Yanga hii anavyoiona sasa hivi, je, ni bora au ina mashaka?
Ina mashaka hii. Na ndio maana niko hapa nakuja kushuhudia nini kinakukuta leo.
Umekuja
Ina mashaka.
Unadhani
Robo finali ya FA.
Ina mashaka. Na ndio maana
unadhani
Azam Federation namtaka no robo finali
niko hapa.
huyu
nikutane naye, nimpige kama napiga ngoma.
Na ndio maana niko hapa, nataka nishuhudie kile kinachokukuta leo yani.
unajua nini?
Ina maana ukiumia mimi nakubeba.
Yaani unaposema mimi umenibeba, mimi nishachukua ubingwa, sawa, wa ligi kuu. Nimechukua ubingwa wa FA. Nimechukua ngao ya hisani, nimekupiga wewe mwenyewe.
Ndio.
Sawa, nachukua ngao na kupiga.
Ndio.
Unashuhudia mara mbili.
Ndio. Leo uko wapi?
Naingia kwenye fainali ya FA, nusu fainali nimekupiga wewe.
Leo uko wapi?
Mimi nipo kwenye mashindano ya kafu.
Upo kwenye shirikisho, watu wasioweza.
Sasa shirikisho.
Shirikisho wasioweza.
Yaani ukienda hata Ulaya huko Barcelona anacheza Europa. Sio kwamba hajui. Sawa? Kwa hiyo haya mashindano ya shirikisho sio kwamba watu hawajui. Ndio maana kuna
Yaani mimi nipo klabu bingwa. Sawa, klabu bingwa. Wewe kule uwezo
Bwana, naomba niwashukuru sana, tukutane baada ya dakika 90.
Hamna shaka bwana, baada ya dakika 90 tutaonana na kitakachotokea mtani anajua.
Haina shida, tuko pamoja.
Langu la kuliongea. Mimi namtaka mtani
Hapana, pamoja.
Nini?
mjomba, na langu la kuliongea namtaka.